Wahenga hawakutupaka mafuta kwenye mgongo wa chupa walivyonena na kusema kwamba ukiona vyaelea ujue vimeundwa. Basi hapa kwenye Umoja Radio, where good times last forever, vishaundwa. Karibu kwenye hafla ya hii ya Umoja Radio Mtaani, ukiwa na mimi hapa host wako Anthony Mbithi. Biashara yetu ya leo inang'oa nanga hapa kwenye hoteli ya Chalo, hapa kwenye area code ya C, Umoja Embakasi constituency. Tuingie tupashane na yeye tujue vile hii biashara huwa ina operate. Tumeweza kutua hapa maeneo ya Tap C, niko na hapa mwanabiashara shupavu kwa jina la Chalo. Kwanza nimeamua kuweza kurudishia tumbo shukrani hapa na chapo iliyopikwa ikapikika hapa. Kwa majina unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Chalo.
Chalo.
Charles.
Charles.
Biashara ya chakula niliangalia nikaona lazima watu wale.
Aha.
Kwa hivyo kati ya biashara zinginezo, nguo unaweza kosa kuvaa leo, gari unaweza kosa kuendesha, lakini chakula lazima uweze epuka.
Lakini chakula huwezi epuka, lazima watu wakule, ni kama matibabu.
Hiyo ni kama dawa.
Ehe. Na nikiweza kuuliza bwana Charles, nyama siku hizi kuna watu wanauziwa nyama mbaya, nyama za punda, nyama za, unahakikishaje umepata ile nyama inayostahili?
Nyama natumia mbuzi, situmiangi ya ng'ombe. Na mbuzi huwezi pewa punda, sababu mbuzi unanunua mzima mzima.
Natumia nyama ya mbuzi. Kweli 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 kabisa. Ningeweza kuuliza hii biashara ya hoteli kuna changamoto gani ama ni mashida gani mtu anaweza pitia kama anaifanya?
Saa hii leo changamoto tunapitia ni ukosefu wa nyama.
Ukosefu wa nyama.
Bei iko juu, wale wanauza nyama hawana, na wakipata wanapata kidogo.
Ehe.
Kwa hivyo hata wewe unapewa ile kidogo tu, unauza dakika 2 inaisha, unaenda nyumbani.
Ehe. Ehe.
Saa watu hawaridhiki na nyama, hawatosheki, hawatosheki.
Watu hawaridhiki na nyama. Na kuna manufaa gani unaweza shauri kijana mwenye anataka kuingia kwa hii biashara ya chakula, labda ungeweza kumwambiaje?
Hii ya chakula asikufe moyo.
Ehe.
Unaweza fungua biashara ya chakula leo, ukose wa kununua, kesho ufungue, ukose wa kununua, nyinyi mnapika mkule, lakini siku ikifika utauza.
Ehe. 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 Lakini usikate tamaa. Siku ikifika utauza.
Yeah.
Ehe. Na kuna manufaa gani yenye mtu anaweza faidika kwa hii biashara?
Hii nyama ikikukumbali pia wewe mambo yako inaenda mzuri.
Ehe. Ehe. Ehe.
Yeah.
Okay, nimeweza kushukuru sana. Kama unavyoona hapa tuko na Bwana Charles hapa kwenye Taps. Ni mwanabiashara shupavu sana ambaye ameweza kuwakilisha hii eneo yetu ikifikia ni maeneo ya chakula. Tukiweza kutamatisha Bwana Chalo, ningeweza kuuliza aje, hii biashara umeifanya kwa miaka ngapi?
Yeah. Sasa ni miaka 3.
Miaka 3.
Yeah.
Miaka 3 ya hiyo ni miaka mizuri sana.
Miaka 3 ni miaka mingi.
Ehe. Sawa. Asante sana kwa muda wako. Hii ni Umoja Radio, where good times last forever. Makala imekuwa na Umoja Radio Mtaani.